Kinara wa Azimio Raila Odinga amerejea maeneo ya Pwani ambako amefanya kampeni katika kaunti ya Taita Taveta na kuwataka wenyeji kumpigia kura kwa wingi wakati wa uchaguzi. Odinga ambaye aliandamana na mgombea mwenza Martha Karua ameahidi kuboresha uchumi wa Pwani mbali na kubuni nafasi za ajira kwa vijana, kama anavyotueleza Stephen Letoo.
Kinara wa Azimio Raila Odinga aliendeleza kampeni katika kaunti ya Taita Taveta na kuwataka wakazi hapa kumpigia kura kwa wingi siku ya uchaguzi.
Tuko tayari kwa uchaguzi. Sawa. Sisi tunaongea kwa niaba ya Wakenya, mamilioni ya Wakenya ambayo wamekanyagwa, ambayo wamedanganywa, ambayo wamenyimwa kwa muda mrefu sana.
Ukiangalia timu ingine, wale wapinzani wetu, utaona hawana historia ya kujitolea. Hakuna kazi wamefanya, wewe ukakula matunda. Wanakuuliza kazi bila cheti za ile kazi wanaomba.
We don't want to hear of wheelbarrow economics. Hiyo ni nonsense. Mnanielewa? Yaani economics ya wheelbarrow hiyo ni economics gani?
Odinga ameongeza kuwa serikali yake itapambana vilivyo na tatizo la mashamba katika eneo zima la Pwani.
Juzi nakuwa nasema ati bwana Criticos alikuwa na shida kwa upande ya watoza ushuru, nikaenda nikasaidia yeye, akanipatia mimi kashamba ati eka 2500. Eka 2500 ni tukashamba tu. 2500 ni kashamba tu. Na hapa kuna watu ambao ni landlords wengi zaidi. Mbona hakununua hiyo shamba wapatie hawa wenyeji wa hapa?
Tena maji yote ya Taita Taveta imepelekwa kwa hiyo shamba. Watu wa Taita Taveta hawana maji ya kunywa. Huyu jamaa anatafuta kazi ya rais. Mimi nataka kuambia yeye nikiwa Voi, hata hii yako naye ya deputy itapotea, Martha Karua atachukua.
Viongozi wa hapa wamemwahidi Odinga kuwa kura zote zitaingia kwenye kikapu la Azimio.
Rarua ufisadi, rarua. Rarua ubinafsi, rarua. Rarua wizi, rarua.
Kumbuka tena, hii kura unajipigia na kizazi cha kesho. Tunatafuta wale watachunga mali yenu, na timu sio ingine ni ya Baba na Martha.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kaunti ya Taita Taveta.